Sensa ya watu yafikia asilimia 99.93 ya lengo kabla ya mwisho wa zoezi hilo Septemba 5. Waliovamia eneo la kiwanda cha saruji Uwazi wapewa siku 30 kulipa fidia. Na katika michezo moja, wachezaji gofu waomba wadau kuchangia kufanikisha mashindano ya Afrika kesho kutwa hapa nchini. Habari za watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nami ni Jacqueline Silemu, karibuni. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa amebainisha kuwa zoezi la sensa ya watu na makazi lililoanza Agosti 23 mwaka huu limefikia asilimia 99.93, ambapo serikali imetangaza kuwa Septemba 5, 2022 ndio mwisho wa zoezi hilo, huku ikiwataka wananchi kupuuza taarifa zinazoenea kuwa zoezi hilo limetumia shilingi bilioni 600 badala ya shilingi bilioni 400 zilizotengwa. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo na taarifa zaidi.
Dkt. Albina Chuwa amebainisha hayo jijini Dodoma katika ofisi za taifa za takwimu NBS wakati akitoa taarifa kuhusu mwenendo wa zoezi hilo katika ngazi ya kitaifa.
Napenda pia kutoa taarifa pia kuwa mkataba wa ajira za muda kwa ajili ya kazi za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 baina ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na makarani au wasimamizi wa sensa ambao ulianza tarehe 21 Agosti 2022 na utaishia tarehe 1 Septemba 2022 haujabadilika, uko pale pale. Wanamaliza kazi yao tarehe 1 Septemba 2022. Ile asilimia 0.07 ya kaya ambazo hazijahesabiwa, hii ni utaratibu ambao tumeuweka wa kupiga simu.
Kuhusu bajeti iliyotengwa katika zoezi la sensa ya watu na makazi, Dkt. Albina Chuwa amesema.
Ni kiasi cha shilingi bilioni 400 sawa na wastani wa shilingi 6,265 kwa kila mtu, au dola za Kimarekani dola 2 na senti 7 kwa kila mtu, kwa lengo la kuhesabu watu milioni 64.
Katika hatua nyingine, mtakwimu wa serikali amesema mpaka sasa katika zoezi la sensa ya majengo tayari majengo zaidi ya milioni 6.3 yamehesabiwa.
Kwa makadirio ya operesheni ya anwani za makazi, tunategemea kuhesabu majengo yapatayo milioni 12.7 kwa nchi nzima. Ina maana mnaona kwamba kwa kazi iliyoanza jana tarehe 30 hadi leo tarehe 31 tumesha hesabu majengo karibu asilimia 50.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla ametoa mwezi mmoja kwa wananchi wa maeneo ya Chasimba, Chachui na Chatembo waliovamia eneo la kiwanda cha saruji Wazo Hill ambao bado hawajalipa fidia kwa kiwanda hicho kulipa, kwani baada ya hapo serikali itajitoa na kumwachia mwekezaji ambaye ni kiwanda cha Twiga kuwaondoa kama ilivyoelekezwa na mahakama. Mwanahabari wetu Esther Sangai anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi wa maeneo ya Chasimba, Chachui na Chatembo baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa maridhiano yaliyofanywa na serikali, ilionyesha bado baadhi ya wananchi hao wanasuasua kulipa fidia.
Niwapongeze wananchi 39 waliolipa wote. Hawa wanastahili kupewa haki, wana uhakika wa maisha yao, wanaijua kesho, hawatosumbuliwa. Na wale 150 nawapongeza kwa sababu angalau wameonyesha kutaka kulipa, wamepewa, wamelipa kiasi kile ambacho watataka kupata haki, lakini fidia hajalipa. Dhamana ya serikali kuendelea kuwatetea, kuendelea kuwalinda, kuwapigania mwisho tarehe 1.
Na bado wewe naendelea kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa hekima yako kubwa, umeendelea kuwaomba Twiga Cement wasichukue hatua yoyote kwa maamuzi ya mahakama kwanza, ukiendelea kuwakumbatia wananchi hawa cha Simba, cha Chui, cha Tembo. Na leo umekuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuko tayari kuweza kusikiliza maelekezo yako.
Nao baadhi ya wananchi hao wamesema. Mtazamaji wa ITV, kufuatia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa mwezi mmoja zaidi kwa wananchi wanaoishi eneo la Chatembo, Chachui na Chasimba, je, wananchi hawa wana lipi la kusema?
Kikubwa sana ni kulipa sio shida, lakini wananchi wa eneo hili uwezo wa hiyo hela siku ya mita kwa 6,000 hawana.
Asilimia kubwa wakazi wa eneo hili wazazi wetu walikuwa wavamizi, lakini toka tunazaliwa tunasoma tuko hapa mpaka umri huu tuko hapo, hatujashindwa kulipa, ila uwezo wa kulipa hatuna.
Mwezi mmoja kwa kweli tunashindikana kwa sababu hali ngumu. Tumeshindwa miezi 6 sembuse mwezi mmoja.
Lakini taarifa mpaka hukumu inatoka, si mlishapata taarifa hivyo kwamba mnatakiwa mlipe katika eneo hili?
Na tuliambiwa kweli tulipe, na taarifa hizo za kulipa si tunazo, lakini ni uwezo mgumu.
Kwa kweli huu ni msiba kwa watu wa Chasimba, Chatembo, huu ni msiba kwa sababu kutokana na hali ya maisha sasa hivi iliyoko, alafu unaambiwa mwezi mmoja ulipe, kama mimi na siku ya mita zaidi ya 1000, zaidi ya milioni 10 na kitu. Sasa hivi kwa kweli sijui nifanye nini leo, hata usingizi sitapata.
Nikiripoti kutoka eneo la Chatembo Wazo, Esther Sangai, ITV.
Asante Esther Sangai kwa taarifa hiyo. Abiria wanaotumia kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Magufuli Mbezi Luis wameshauri kutekelezwa kwa haraka agizo la waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa la wadau wote wanaohusika na kituo hicho kukutana na viongozi wa mkoa ili kumaliza mgogoro baina ya abiria na wamiliki wa mabasi wa kushushia abiria wote ndani ya kituo hicho basi linapotoka safarini. Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
ITV ilipofika katika kituo hicho imeendelea kushuhudia abiria wakishushwa ndani ya kituo hicho, wengine wakidai agizo hilo la serikali linawapa tabu abiria wengine, hasa wagonjwa, wazee na watoto.
Nimetoka safari, mimi ni mgonjwa, naenda Chamazi, nakuja kuambiwa nishuke hapa. Sababu ya kushuka hapa mimi naona sioni. Kwanza wenye mabasi wameturahisishia sisi watu wa kutoka mbali. Nauli ya kutoka Moshi mpaka hapa ni shilingi 33,000, lakini nikitoka hapa sasa hivi mpaka Chamazi naweza kutumia 50,000. Sasa serikali inatupeleka wapi?
Alafu wengine huku unaniona mimi hata kusimama sisimamagi. Yaani hapa ni kwa ajili tu nimetoka kwenye gari. Eh? Sasa hii ni nini? Sielewi mimi, sikuelewa wala sijawahi kuona hiki kitu cha namna hii.
Abiria wengine wakahoji upotevu upi wa mapato wakati mabasi yanalipa ushuru yakiingia ndani ya kituo cha Magufuli.
Kama magari yanaingia huku, mabasi yanalipa ule ushuru ambao wanatakiwa huku, kwani yakitoka huku na abiria wakawapeleka huku wanakoenda, kuna tatizo gani? Hapa tayari wameshalipa ushuru. Kwa hiyo sisi wakitupeleka huko, kama tunaenda Temboni, kama tunaenda Ubungo, kuna tatizo gani? Hamna tatizo, kwa sababu wameshalipa ushuru hapa. Na kuna wengine wana ofisi kama pale Ubungo, kuna watu wanatoka huko wanataka kusafiri, wanaacha mizigo yao pale ofisini kwao. Kwa hiyo wanavyoenda hivi, wanaenda kupakia ile mizigo, wanarudi hivi.
Tunashangaa kwa sababu wenye gari wako tayari kutufikisha tunakoenda, lakini serikali tunaambiwa imeweka sheria kwamba tunatakiwa wote tushuke hapa. Hali ya uchumi sio nzuri jamani, mtuangalie wananchi. Mambo ni mengi, wengine ni wagonjwa. Mtu anashuka kwenye usafiri hapa, anaanza kupambana mara bajaji mara taksi, wakati hali yenyewe hairuhusu. Hebu tunaomba serikali watuangalie kwa jicho lingine.
Baadhi ya wadau wakashauri kutolewa elimu kwa abiria juu ya utekelezaji wa agizo hilo la serikali.
Changamoto iliyopo naona shida ni elimu. Shida ni elimu hasa kwa watumiaji wa kituo na wale ambao wanahisi kama watu kuanza safari hapa na kumalizia safari hapa ni sehemu labda ya usumbufu.
Utaratibu ambao umetolewa na LATRA, lazima mkuu wa mkoa akae nao, akae na wadau ambao wanategemea riziki kwenye stendi ya Magufuli, wakae pamoja na LATRA na kuwa na utaratibu ambao utahakikisha tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Kutoka Mbezi Luis, Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.
Asante Juma kwa taarifa hiyo. Wananchi wa mkoa wa Tanga wametakiwa kuacha kuchagua vyakula kufuatia mkoa huo kukabiliwa na uhaba wa mahindi na mpunga kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka mkoani Tanga, mwanahabari wetu William Ngazija anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati alipokuwa akizindua mpango wa upatikanaji wa chakula mashuleni wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 797.6 utakaonufaisha shule 54 zilizopo wilaya za Mkinga na Handeni, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba amesema
Pamoja na uhaba wa chakula tuliokuwa nao, tuna uhaba wa mahindi, tuna uhaba wa mpunga, maana mchele.
Hatuna uhaba Tanga wa muhogo. Tunao Handeni, muhogo unaoza pale, umekosa wanunuzi zaidi ya miaka miwili, hamna wanunuzi, lakini watu wa Handeni wanakuambia tuna uhaba wa chakula. Na hata serikali tuna walakini ya takwimu zetu.
Awali wakuu wa wilaya za Mkinga na Handeni wakizungumzia tatizo la shule kukosa chakula na kusababisha wanafunzi kushindwa kufanya vyema katika mitihani yao ya kitaifa wamefafanua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Mkinga ina shule zipatazo 83 za msingi. Kati ya hizo shule tatu tu ndio zina mpango wa kutoa chakula kwa wanafunzi.
Mkoa, ni kuombe ikikupendeza, hawa ndugu zetu wa World Vision sio tu kwenye kugawa hichi chakula leo, Handeni wametujengea madarasa mengi sana, wametujengea mazahanati mengi sana, wamefanya miradi mingi ya maendeleo ya kuwawezesha wananchi kiuchumi, lakini kukemea unyanyasaji wa kijinsia, gender based violence, lakini vile wamefanya kazi kubwa ya kukemea ukeketaji.
Kufuatia hatua hiyo, shirika la World Vision kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la Save the Children ambayo ndiyo yanayofadhili mpango huo yameonelea kuzindua mpango wa kusambaza chakula mashuleni ambapo zaidi ya watoto 28,110 watanufaika. Kutoka hapa katika wilaya hii ya Mkinga ni William Mngazija, ITV.
Asante William Mngazija kutoka wilaya hiyo ya Mkinga. Mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Morogoro wamekagua jumla mabasi 78 kujiridhisha matumizi ya tiketi mtandaoni, huku wakitoa onyo kali kwa magari yanayobainika kutotekeleza agizo la serikali la matumizi ya tiketi mtandaoni linaloanza rasmi Septemba mosi mwaka huu. Kutoka mkoani Morogoro, mwanahabari wetu Sifuni Mshana anayo taarifa zaidi.
Ni operesheni ya kukagua magari ambayo hayatumii tiketi mtandao iliyofanyika hapa katika kituo cha Msamvu mkoani Morogoro. Viongozi mbalimbali wa LATRA wamezungumzia swala hili.
Kesho tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tutaanza kuwaadhibu wasafirishaji ambao watakutwa wana makosa ya kutotumia tiketi za mtandao. Kwa hiyo abiria, tunatoa nasaha kwa abiria, hakikisha unauziwa tiketi ya kwenye mashine.
Wasafiri waliokuwa kwenye mabasi nao wakazungumzia changamoto ambayo ilikuwa ikiwapata wakati wa kukata tiketi zile za mkononi.
Utatusaidia sana sisi wasafiri, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata shida barabarani na hakuna namna yote ya kupata msaada, lakini kwa mtindo huu nadhani tutakuwa tumekombolewa. Yale matatizo yanayowasumbua wasafiri barabarani yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Tofauti ipo kubwa, ambao zamani ilikuwa anaweza mtu akagonganisha siti pasipo kujua, lakini kwa sasa hivi huwezi kugonganisha siti kwa sababu ukishauza siti moja huwezi kurudia kuuza siti mara ya pili.
Upande wao wakatishaji tiketi katika kituo cha mabasi Msamvu maarufu kama Sarange wakaeleza athari za mfumo huu.
Matajiri ambao ndio walioweza kutuajiri sisi watumie mbinu mmoja ya zile tiketi tutapokwenda kuzikata, zile asilimia zao na zile asilimia ambazo zitabaki kama Morogoro, kwa ajili ya kuwasaidia wale vijana wengine ambao tayari ile swala la mashine limekwenda kuwaathiri.
Ikiwa leo ni siku moja kabla ya kuanza kutoa adhabu kwa wasafirishaji ambao hawatumii mfumo wa tiketi mtandao. Adhabu yake kama akikiri kosa ataandikiwa faini ya shilingi 250,000. Lakini hiyo adhabu hiyo inaendana pamoja na kuzuiliwa kutoa huduma mpaka kama kuna abiria watatu ambao hajawakatia tiketi ya mtandao lazima wakatie kwanza.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha mabasi Msamvu stendi, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Asante Sifuni Mshana kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro. Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba wamekuwa na maoni tofauti wakati walipokutana na kikosi kazi kilichoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kukusanya maoni juu ya namna gani ya mfumo bora kuendesha harakati za kisiasa inayoongozwa na Profesa Rwekaza Mukandala. Kutoka Pemba, mwanahabari wetu Suleiman Rashid anayo taarifa zaidi.
Wananchi hao wapo waliotaka kubadilika kwa mfumo wa siasa, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, kupatikana kwa katiba mpya, na pia wapo walioomba ruzuku kupitia vyama vyao.
Fanyike mabadiliko ya katiba,
Lakini la pili, nataka kwa sababu sisi ADC chama chetu kina 50 kwa 50.
Wengi tunafahamu hapo nyuma hali ilikuwa mbaya baina ya vyama vya siasa. Tunafahamu watu wamekufa, ziko familia zimeachwa yatima, wako wanawake wameachwa wajane kwa sababu tu ya visa vya kisiasa.
Kwa upande wao, watu wa makundi maalum ya dini, wanawake, watu wenye ulemavu pamoja na taasisi za kiraia walikuwa na maoni yao kwa kusema.
Lakini tunatakiwa tukae sasa, kama ushauri mimi ninavyofikiria, tukae kuweza kufanya tathmini baina ya hasara ambazo tumepata na faida ambazo tumepata toka kuingia katika mfumo huu wa vyama vingi.
Wanawake pamoja na makundi mbalimbali katika masuala haya ya siasa na chaguzi mbalimbali. Na kama tumeona kwamba kuna sheria mbalimbali ambazo bado ni changamoto kwa ushiriki wa wanawake.
Kwa upande wake, Profesa Rukwaza Mkandara akizungumza na ITV nje ya ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete amesema mwitikio wa watu kwa makundi yote ulikuwa mkubwa wakati wa kukusanya maoni, na kwa sasa kazi hiyo ya kuratibu na kukusanya maoni imekamilika. Mkoa wa Kaskazini Pemba.
Wadau wana maoni tofauti kuhusu haya masuala mbalimbali ambayo tunayangalia. Kwa hiyo sisi yote tumeyapokea, tutayafanyia kazi, tutajaribu kuyapunguza ili kuyaainisha ili yaeleweke vizuri zaidi.
Taarifa yake mwenzetu Suleiman Rashid akitokea kule Pemba inatupa wasaa kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tuendelee na taarifa yetu ya habari zikiwemo baadhi ya wananchi washauri operation mifuko ya plastiki ianze na wazalishaji na wasambazaji. Mawakili wa Raila wadai kupunguzwa kwa kura za Raila kwenye uchaguzi mkuu Agosti 9.